Joy Limo ni mwanamke aliyejitolea kuwaelimisha watoto wa kike na kuwapa maadili mema katika jamii na hata kuwapeleka shule wale wanaotoka katika familia maskini huko Eldoret. Joy anasema baada ya kutangamana na watoto wa kike ameona ni wajibu wake kuwabadilisha mienendo na kuwapa ufanisi katika nyanja mbalimbali. Na kufikia sasa watoto 700 wamepitia mikononi mwake na wamenufaika kwa njia mbalimbali. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Jina langu ni Joy Limo, natoka Uasin Gishu County na ninahusika na wasichana. Tuko na program ambayo tunafanya mentorship ya wasichana pamoja na wavulana. I'm a clinical psychologist. Na hii ndio ilinifanya nisomee hiyo kwa ajili nilianza nikisomea kama mwalimu. Kwa sasa tukiongea, tuko na wasichana ambao tumeleta kwa mentorship. Unfortunately, kuna watoto wamebakwa, kuna watoto wanapigwa ile vibaya na wanaficha alama. Kuna watoto wanaumizwa emotionally. Many families wako dysfunctional. So nikiona mtoto ana react kwa ajili baba anapiga mama kila wakati, those are very painful things and it leaves an impression in the hearts of children. So to save this child from hurting and from damaging their life, ndio ikanisukuma nifanye kitu kama hii. Nikasema hata mtoto mmoja akipona nitakuwa nimefanya jambo. Watu wanafikiri watoto hawaoni, hawajui, but they keep it inside them. Hao watoto wote wote wote, hata hao wakubwa, tukiongea na hao watakwambia something yenye inakuvunja moyo. So it's really important watoto wakuwe na mahali ya safe space, mahali wanaweza kuongea mambo yao. Ukiona mtoto anaumia ndani, haongei na mzazi wake na anaumia, anaumia, alafu hiyo uchungu ikiwa sana, atafanya kitu ambaye hatakikani kufanya. Kwanza saa hizi walikuja, walikuwa wanafunika mdomo, ukiwazungumzia hawakuangalii. Saa hizi they are bold, they are strong. Ukiwazungumzia they have something of substance ambayo wanaweza kuongea. Show me how you are doing that. When they grow like that, it's such a joy. They are from 13 to 19. Bado wako high school. Tunawa encourage, tunawafundisha, tunawaonyesha maana ya kuwa na relationship mzuri nyumbani, vile mnaishi na wazazi, vile unaishi na wenzako.
Wazazi nao huficha vitu sana sana. Kwa mfano mzazi wangu, sana sana mama yangu, hawezi niambia vitu kuhusu boyfriends, girlfriends. Ata feels insecure, but huku wametuambia kila kitu sahi.
Alafu pia tunawafundisha time management. Time management ni kitu ya muhimu sana. Unasoma saa ngapi? Uko kwa simu muda gani? Kitu ya muhimu ni wazazi wazungumze na watoto. Be close to your child. Usikuje tu una hug mtoto mlangoni alafu unamwachilia. Find out huyu mtoto alishinda na nani, anafanya nini, because mtoto wako utamjua, utajua behavior yake ikibadilika, utajua kama ana respond the same way. Ukiachilia mtoto aishi tu kwa ajili alizaliwa, it doesn't work. A child has to be taught and guided and led.